Mr. Bobby anakuja na kikosi kwa ajili ya kuja kuchukua mwongozo. Mwongozo ndo unadilitiwa sasa humu ndani. Anaingia sasa maabarani humo. Huku zilizokuwa zimepatikana ziliingizwa hapo zikafungiwa kwa namba maalum. Binti anagundua kwamba jambo lake ni lichache, hana kitu tena. Hey beauty, mrembo. Jamaa ameshagundua binti risasi zitakuwa zimemuishia huyo.
Come on.
Jitokeze. Fanya kupiga risasi moja moja. Tokezeni, ameshikwa. Mtoto wa kike naye sio mzembe. Ah, twende sasa. Wajomba ameingia maabarani huku. Watu wote tulia hapo hapo. Sasa ile delete imefika 100, alafu laptop ikamwagiwa maji. Madaktari wote chini ya ulinzi. Anaitwa Bobby, ndo akabidhiwa mchongo kuhakikisha kwamba mambo yanakaa sawa.
Research data.
Asa naomba hizo research data. Anasema hamna.
Okay. Give me the research data.
Anaambia naomba hizo research data. Anasema hamna.
Bro.
Kaka mkubwa, utaumia.
Come out.
Come on, njoni nje, come out. Kamtoa wa kwanza huyo. Sasa muda ndo huo. Jamaa anatumia huko message saa 3 dakika 52. Wakati umekwenda. Anampigia video call mdogo wake, anamwambia Siang. Anashangaa sura ya Sinyang imetokea lijamaa la ajabu. Nani wewe? Dadangu yuko wapi? Anambia nakujua wewe.
Sister.
Unaitwa Gao Feng.
立刻放了
Dadako yuko mkononi mwangu. Asema wacha sister yangu wewe. Vinginevyo nitatoa maisha yako. Basi nakusubiri. Nakusubiri nige, come on. Sura ya dada ndio imetokea mandevu, huyo anaitwa Bobby. Haya, kusepa.
Boss, all the data have been
Vipi mzigo? Amedestroy data na information na kila kitu. Damn it. Igiza laptop. Kanyaga huyo alo delete. Say. Huku binti zinapigwa, bibi FA yuko na nyang'au huyu. Oya, twendeni twendeni. Jamaa nasikia ni kuondoka huko, madokta wameshatekwa. Alimwachia guruneti baba, andazi la Kimarekani, mwamba kasepa. Madaktari wote kwenye ninga. Jomba anaangalia mchezo unavyochezwa pale. Msafara ukaanza safari yake. Binti anatoka ndani anagundua kwamba hapa mambo ishakuwa mbaya tayari.
家，根据实验手环定位位置，
Anasema jiani, track location kupitia ile face bracelet.
高峰啊，加经理，
Gaofeng vipi? Meneja je? Naomba unifanyie book ticket na shida mara moja ya kuondoka hapa. Hii ndo usafiri uliokuwa umewabeba hawa watu, usafiri wa maji. Haya, simu simu zote, leta simu hapa. Simu, weka simu kwenye karai zote hapa. Ah, huyu akachukua ile kisinani akaweka hapo. GPS hiyo tayari wako wanasomea ramani ili wasije wakapotea. Wewe unaambiwa leta simu elewi, mzee akapigwa risasi pale pale. Huko juzi nalia tu katika oya, tulieni wajuba, tulizeni.
我是不会把代码交给你们这些败类。
Anasema siwezi kata tamaa kutoa kodi kwa maskumbagi kama hawa milele na milele, takufa. Sawa, utatoa tu.
Know their life.
Tutajua kwamba maisha na hiyo kodi pia umuhimu.
基因测序源代码。
Ambia bila kujali kwamba nyie mnafanya kazi kwa ajili ya kupata pesa, mnataka mlete majanga ili mpate kodi za kuweza kupata manyuklia ya nini sasa? Labda utaendelea kukaa nazo kwa kujaribu kwa kuvumilia kifinyo.
With their lives.
Simu zikamwagwa kwenye maji zote, lakini ile GPS bracelet iko pale chini imechila tomato. Tukio hili lilimuumiza sana mwamba na bado linazidi kurejea rejea kwenye kichwa chake.
See you again.
Na kuona tena mwamba. Huyu sasa ndo William, yeye kazi yake ilikuwa ni kumteka tu mshikaji. Huyu jamaa inasemekana ndo alimuua mtoto wa Billy Bossi ambaye alitoa kazi ya kuhakikisha madaktari washikwe. Alipigwa kisu cha chembea moyo, mtoto wa bosi alipigwa kisu cha kurushiwa kwa mbali.
Let Take.
Kwa hiyo Charlie anatakiwa afie kwenye maji huyu kwa sababu ya kulipa kisasi cha kifo cha yule mpumbavu. Ananiambia mjinga wewe, nikitoka hapa mmekwenda. Sema mrudishe kwenye maji, bado ana nguvu. Wameweka kwenye kinyampasira alafu amemfunga mikono alafu ananing'inizwa kwenye maji kama hayo. Say. Bosi anaangalia tu. Huyu ndo ambaye kijana wake alikuwa mpigwa kisu ya moyo. Na kijana mwenyewe ndo huyu. Alipigwa kisu ikakaa vizuri. Say. Kwa hiyo pia naye ana msiba tofauti na wao msiba wa daktari yule. Kwa hiyo jamaa aliyewekwa kwenye maji ndo mrushaji wa kile kisu.
These are just the beginning.
Anasema na huu ni mwanzo.
Long Xiaohu killed my brother,
Anasema huyo Shao aliyeua ndugu yangu
and his family will be hunted down by
na familia yake itakufa mmoja mmoja kwa mkono wangu.
led him to be discredited.
Kwa hiyo sintaacha kumwacha hata mtu mmoja apumue. Sasa
At all. But I hope you can finish the rest.
Anasema basi wewe utamaliza mwenyewe mpaka mwisho, soon as possible. Tukutane unipe share yangu 60%.
This is the scene of Conway's ambush. We detected the anesthetic in the driver's water and the fingerprints of the driver and Long Xiaohu were extracted from the bottle.
Sasa mshikaji huyu ambaye inasemekana alipotea pale, inaonekana kama huyu Long Shao atakuwa anahusika na swala zima la kushirikiana na wale wa jamaa, kwa sababu yeye peke yake ndo haonekani, wengine wote maiti zao zimeonekana.
Except Long Xiao And confirmed that
Anasema hapa tunaangalia kujaribu kucheki rekodi ya huyu mtu. Inaonekana amefanya ushirikiano na kujiunga na hao manyang'au. Ana miaka 32 huyu jamaa.
and had contact with
Anaitwa Xiao Long, ni afande huyu.
present. His whereabouts are unknown, and there are signs that he is the biggest suspect.
Bwana anasema huyu ndo biggest suspect.
Yep.
Ama suspect mkubwa ni huyu. Umoja wa mafande ambao wako hapa kutoka Afrika na nchi zingine mbalimbali wanasema huyu ndo tutalia naye Long Shao ambaye ni wanted. Huyu jamaa yuko ndani ya maji safari, anakula mateso sana. Anafanikiwa kukata kamba alikuwa amefungwa mkononi. Alafu kisha anatumia koti lake lile kuchomoa nondo moja kama angalau ingewezekana ili atoke ndani ya maji hapa. Lakini bila kujua kwamba yeye sasa hivi ni most wanted dead or alive. Hajajua hilo. Anafanikiwa kuvunja nyampasira, anachomoka mule ndani. Mwamba anaenda kuipata hewa wakati mwingine kama huu.
According to the police report,
Anasema kulingana na ripoti ya polisi,
inside Edward today
mwamba atakuwa na kesi huyu ambayo tayari anatakiwa apate kujitambulisha.
identified.
Ye mwenyewe aitubu kesi hii. Jamaa anaangalia sasa Xiaolong ana kesi pale.
Reporter
Captain huyu tena ni mtu hatari sana ambaye nchi inamtegemea. Mshikaji anaona he, chali wake ana kesi tena. Sasa anafika mahali ili aweze kupata mawasiliano, apige hata simu angalau.
When the robbers came, our captain Long Xiaohu
Sasa anashangaa TV huko inamuonesha kwamba jamaa ni most wanted yule pale.
the vehicle, but he stopped us. Captain, I need you to issue a decentralization order. All checked.
好的。
Anakumbuka wakati wa mwisho anamwambia bana, vyote vimechekiwa, ila anaambia hawa watu ni kina nani?
Present. Officially issued
Lakini jamaa anaangalia sasa, yeye ndo afande ambaye ni most wanted Shanglong anatafutwa.
Immediately.
Huyu mrasta hapa anashangaa, huyu jamaa ndo huyu, ninaweza kutani donge nono nikapita naye.
That the suspect is extremely dangerous.